Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Rick Ross is a big boss.
Tajiri.
Bwana hachezi mbali kwenye kila posti ambayo Hamisa anakuwa anaposti.
Sasa mtu wake anamuelewa sana. Hata unashindwa ameshindwa kuongea naye na kutoa comment ashindwe. Kwa hiyo lazima mara moja moja anakuwa anakuja, anatia neno, anapita zake hivi kuendelea kuaminisha kwamba yupo karibu na Hamisa. Lakini hatua kubwa sana. Yaani unajua Hamisa kuwa na ushikaji tu na Rick Ross basi ni hatua kubwa sana katika maisha. Kwa sababu mimi naamini Rick Ross, Hamisa huenda alikuwa anamfahamu Rick Ross toka zamani hata akiwa bado yuko shule ya msingi, anasema ah, Rick Ross haya mama, lakini nashangaa mwisho wa siku huyo Rick Ross anakuja kuwa mwana, anakuwa kuwa rafiki yake, anakuja kuwa mtu wa karibu, wanakuwa na wanakomentiana, wanafanya nini, wanakutana kwa wanakutana. Maisha bana, hawezi kujua kesho yako.
Kwamba alikuwa anasema ama Rick Ross haya.
Unajua zamani ile unakuta kwenye yale kuna yale mabango yale, kuna ukienda kwenye, kuna baadhi ya watu wanakaa kwenye nyumba ukuta yupo Rick Ross, wasanii tofauti tofauti wa Marekani, ma superstar. Kwa hiyo unajikuta Hamisa alikuwa ana check utasema da Rick Ross haya, yani haoni kabisa, yani haoni, yani huyu sidhani hata kama itafikiaga hatua nishikane naye mkono.
Nishikane na hata mkono.
Lakini bana wanasema kwamba ajuae kesho yako ni Mwenyezi Mungu tu, lakini huwezi kujua. Kwa hiyo kutumia sasa hivi nawaza hivi, nawaza hivi, niko hapa, kumbe mimi kuna ndoto zingine ambazo ni kubwa zaidi. Na one day nikaja nikutana nipo nakula napata taranchi na Cristiano Ronaldo, nakula vizuri. Kwa hiyo ni kawaida sijui maisha yangu, japo na wewe Ronaldo sasa mimi nikutana naye, hamna Jay-Z nikutana naye, kumbe inawezekana. Kumbe yani Mungu tu akishasema kwamba sisi huu ndio muda wako sahihi wa kuja kukutana na huyu mwamba, unakutana naye.
Kweli. Bwana Hamisa Mobetto ameposti hapa bwana video, hebu tuiangalie hapo. Na Rick Ross Big Boss hapa ndo alikuwa mtu ambaye amekuja pia kucomment. Ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kudondosha comment zao hapa kwa Hamisa Mobetto baada ya Hamisa kuwa ameposti hiyo video. Rick Ross anasema hivi, amekuja bwana hapa na kuweka emoji za moto tatu mfululizo.
Okay.
Hamisa Mobetto akaja akanyosha mikono juu, alafu akaweka pia emoji za moto.
Miami lini sasa Hamisa? Hatukuoni. Uonekane kama utaenda kukutana na Rick Ross nini, mashabiki zako wafurahishe, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho wamesubiria sasa hivi kumuona Hamisa yupo kwa Rick Ross, ameenda kumpa hai. Wanataka kujua ni lini wanatua pale.
Sasa kwamba jamani amekuja. Sasa kwamba shikamoo shemeji Ndauli.
Ndauli ndo nini?
Sasa kwamba usifanye kwa fujo Rick Ross, usifanye kwa fujo. Sasa anasema ndio sijafanya kwa fujo, usije ukamuua dada yetu. Kwa sababu kwamba Rick Ross, wewe umenipata shemeji Richi.
Shem kama shem, shemeji yetu wa Tanzania.
Mtu mmoja anasema kwamba Hamisa bwana, kwa vile yuko Marekani, kuna uwezekano wa mimi kama shemeji yake Rick Ross kupata gari.
Ndugu yake na Hamisa Mobetto. Sio kirahisi hivyo ndugu yangu. Anatoa magari kwa ndugu kwa watoto wake tu, damu zake tu ni fresh. Kwa hao wote watoto Makimambi amesema kwamba ana watoto wengi sana na kila mtoto ana mama yake. Mwamba ndo akamwambia kwamba Hamisa kuwa makini sana kwa sababu yule mwamba huwa watu anakutumia alafu anapita kushoto. Kwa mwisho wa siku yeye ni kusanyaga tu watoto kwa sababu tuna watoto sehemu fulani na mtoto sehemu fulani. Kwa hiyo hanaga mpango wa kukaa na mwanamke ambaye yaani mwanamke mmoja kwa wakati mmoja, sasa nioe. Mwamba ashapita pita sana yani. Kwa hiyo pia Hamisa nitakuwa makini sana, ukashangaa mwamba anakupiga mimba alafu anapita kushoto. Kikubwa simezana na Marekani na Africa Close. Hiyo yenyewe ina shida. Atatuma tu hela.
Kama mwingine akaja akasema kwamba anajua alilala kwako Rick Ross. Kwamba Hamisa alienda kulala kwa Rick Ross.
Huenda.
Umeingia saa kwamba Rick Ross, naona unafurahia sana kitu yako imetimba kitaa.
Mali imejileta yenyewe. Imejileta yenyewe kutoka Afrika, imetua Bongo, imetua Marekani na huenda akaja akakutana.
Lakini Hamisa shakataa, anasema ni rafiki yake yule, wanafanya tu biashara na hakuna chochote ambacho kinaendelea kwamba mahusiano wala nini.
Wesa kwamba Boss Rose, we online in laws. We online in laws. Anasema from Swahili Nations. We are here to support you. Kindly take care of our sister out there.
Okay.
Sisi mashemeji wa mitandaoni.
Wa Tanzania wa online. Haya bana.
Sisi mashemeji wa online kutoka mataifa ya Waswahili.
Ambao tukujui ya maana yake tunakubali, yani tunakukubali lakini hatujui kukaa nawe kama shemeji, ila tunakusana tu mitandaoni. Kwa ni online, tunafanya online business.
Hapa mwingine akaja akasema mitano tena kwa Rick Ross jamani. Shemeji yake wewe. Hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Oh, huyo mpumbavu anakojoa pazuri. Rick Ross.
Kula maisha, tafuta hela wewe, ama kasiriko ya nini? Tafuta hela na utafute mwanamke mzuri. Tafuta hela.
Kitafuta hela hakuna linaloshindikana.
Unaweza kupata mwanamke ambaye ni mzuri kabisa, ambaye watu wanakuwa wanamsifia, ah, mwanamke ni mzuri huyo. Lakini ukiwa na mwanamke ambaye ni huoni hata sifa zinatoka kwa wana kwamba mwanamke wa moto sana, maana yake inabidi uendelee kutafuta hela upate mwingine zaidi mzuri.
Umegesa kwamba kumbe kakutafuta alafu mnawapa wambea kazi. Kwamba Rick Ross kumbe kakutafuta alafu mnawapa wambea kazi. Ana maana gani?
Sijaelewa hapo kazi gani.
Kamtafuta wapi? Umegesa kwamba Rick Ross yoya, we jamaa wa Florida na kukubali sana. Sasa kwamba da nyie Rick Ross kaja ku comment. Kwa sababu kwamba yani wewe huna comment nyingine zaidi ya hivyo vimoto vyako, muone na miwani yake kama mchomelea mageti.
Na ni Rick Ross.
Rick Ross.
Yaani waga ni moto mara nyota nini, yani ile tu misa, yani huwa yani mara chache sana akikuandika maneno marefu, kwa mfano see your future is brighter, zile ni nini nini, mara moja moja sana, sio mtu wa kuandika andika ovyo ovyo tu kila siku andike. Yuko vizuri.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba Rick Ross, chakula kimekufuata huko kaka. Piga tizi mtumbo upungue kidogo, umfaidi mtoto wa watu.
Mali yako hiyo. Kama chakula kimejileta chenyewe.
Hamisa anapenda tumbo lile.
Umejileta mwenyewe. Umejileta mwenyewe, sina makosa. Hamisa lazima apate anachokitaka.
Ya mwingine akaja akasema kwamba huyu baba anajiona sukari na comment yake hiyo ya moto. Kwa sababu kwamba Rick Ross, we baba weka emoji hata ya kopa basi. Akaka moto tu. Kwa sababu kwamba Hamisa uzuri unao kwa kweli. Anaibisha ajengewe sanamu lake. Mwingine kwamba Hamisa nakupenda sana Hamisa wake. Pia mwingine kwamba brother Rick Ross nunulia Lamborghini dada yetu basi, sio kucomment tu mimoto moto kila siku.
Amefanya nini hadi anunue Lamborghini? Ile gari zile hela ndefu ile. Lamborghini sio kirahisi kiasi hicho unachofikiria ndugu yangu. Sio leo. Labda umpe muda kwanza.
Hamisa anaweza kanunuliwa akaomba sasa tu nilipie na kodi iweze kufika huko.
Tanzania useme ndio hivyo, lazima akisema kama unamnunulia lazima kidogo gharamike na kila kitu. Au kama nakununulia afu kuikwisha kule ndio juu yako.